Ndipo Bwana Yesu asifiwe. Nimefika katika mji wa Dar es Salaam kwa ajili ya maagizo na maelekezo ambayo alinionyesha baada ya kuniletea yale mataifa saba. Yale mataifa saba yaliyoingizwa kwenye adhabu. Adhabu ambayo kila taifa litapita kwenye adhabu ya njaa. Litapita. Ndipo Yesu akaniambia nenda katika mji ule. Wakati ananionyesha mzabibu, niliona mzabibu uliokuwa umeenea sana, matawi yake yalikuwa yamezifikia pembe nne za dunia, pembe nne za dunia, na miti yake na majani yake. Nataka nikushuhudie kidogo, kwa sababu wanadamu wamezihaki. Mazihaka ya wanadamu yamefika kwa Mungu. Mazihaka ya watu wakisema, yako wapi yote yale ambayo yamenenwa, yaliyosemwa, mbona hayatokei? Kizazi hiki Yesu alisema hakitapita. Yesu alisema hakitapita. Nasema tena, Yesu alisema hakitapita. Ni kizazi kibaya, kizazi cha uovu. Wengine wanasema ina maana kila siku sisi ni kutendaga mabaya tu. Wamesahau kwamba Yesu alisema kizazi kibaya kilichoko duniani, kilichoko duniani. Kwa hiyo kama ni kizazi kibaya, maana yake kinatenda yaliyo mabaya. Tumeiharibu nchi, tumetenda maovu mengi ambayo yamemfanya Mungu aone ghadhabu, aone ghadhabu. Tutapataje kupona? Tutapataje kupona sisi kama tusipoyazingatia tuyasikiayo? Kwa nini tumegeuka kuwa na mioyo migumu? E Bwana, tusamehe tu. E Mungu, turehemu. E Bwana Yesu, rehemu kizazi hiki, rehemu kizazi hiki. Hakuna atetemekaye tena. Kizazi cha ukaidi, wakilipokea neno wanalipokea kwa mazoea, wanalipokea kwa mazoea. Kizazi cha utukanaji, kizazi kinatukana. E Baba yangu Yesu, nakililia kizazi hiki. Tutapataje kupona sasa? Tutapataje kupona? Wengine wanasema tunatafuta kiki. Hayupo atetemekaye. Biblia inasema huyu ndiye nitakayemwangalia asikiapo neno langu na kutetemeka. Halijalishi ni neno lipi linakuja, halijalishi ni neno linalokuja, aidha liko nje na matakwa yenu, liko nje na mapenzi yetu, haijalishi ni neno lipi. Eliya Eliya alipoletwa duniani alikuta kizazi kimegeukia Mungu wa Baali. Bwana rehemu, Bwana rehemu, niliyoyaona, nakililia kizazi hiki, naililia nchi yangu Tanzania, naililia nchi yangu, naililia nchi yangu Tanzania, naililia, nawalilia watu wa Mungu. Mtapataje kupona nyinyi? Mungu atalia nanyi mpaka lini? Mungu atalia nanyi mpaka lini? Amechoka, amechoka, amechoka. Ndipo nilipouona huo mti wa mzabibu, matunda yake yalistawi. Kila mtu aliyekuwa anakula matunda ya mti huo, kama alikuwa na ugonjwa, alikuwa anapona saa ile ile, alikuwa anapona saa ile ile. Kama alikuwa na uvimbe, ule uvimbe ulikuwa unatoweka saa ile ile. Ndivyo nilivyoona wakati Bwana ananionyesha watu wanakula zile zabibu. Aliyekuwa na mauti alikuwa anafufuka saa ile ile alipokuwa akipewa zile zabibu. Lakini ghafla zile zabibu zilikauka, zikaoza, na matawi yake na majani yakakauka, majani yake yakapukutika. Ule mti ulibaki bila matawi, ulibaki bila majani. Ndipo nilipoona mto mkubwa, mto ule nikaona damu kama maporomoko ya maji yanauelekea ule mti wa mzabibu. Dar es Salaam utapataje kupona wewe usipojali wokovu sai, usipojali wokovu Tanzania? Yesu amekufanya kuwa mzabibu. Yesu amekufanya kuwa mzabibu. Umenajisika kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya maneno yako, kwa sababu ya maneno yako. Ungetubu leo. Tubuni nyinyi kwa sababu taifa hili. Bwana Yesu turehemu sisi, turehemu. Nakililia kizazi changu, nakililia kizazi changu, nakililia kizazi changu, naililia ardhi hii Bwana, naililia ardhi hii. Mungu, tupate kutusikia tena, tusikilize Bwana, tusikilize Bwana, tusikilize. Usifunge masikio yako, uso wako tuelekee, uso wako tuelekee Yesu, tuelekee Bwana, tuelekee Bwana. Zambi za mji huu Bwana zimefarakanisha na uso wako. Naulilia mji wa Dar es Salaam, naililia Naulilia mji wa Dar es Salaam, ninaulilia mji wa Dar es Salaam, namlilia rais wangu, lilia mtawala yeyote, nalia, nalia wageni wanaokuja, nalia kila mtu. E Bwana, tazama mioyo ya watu imekuwa migumu, imekuwa migumu, imekuwa migumu, imekuwa migumu. E Bwana, Bwana Yesu, usiangamize Bwana, usiangamize. Tupe nafasi mara hii tena Bwana, tupe nafasi mara hii tena Yesu, tupe nafasi mara hii Bwana, tupe nafasi tena, tupe nafasi. Ninajua katika mji huu Bwana wako wale waliao wenye moyo wa kupondeka, wasikiao neno lako na kutetemeka. Usiangalie zihaka za wanadamu. Mungu Yesu, wakati ukiwa duniani zihaka za wanadamu ulizipokea, lakini Bwana ulituombea ukasema, Baba wasamehe, maana hawajui walitenda. Nami Bwana nakuomba kwa rehema zako Yesu, usamehe mji huu. Nilipoona ile damu iliyouelekea ule mti wa mzabibu, ile damu ikawa nyeusi kadri inavyozidi kuteremkia ule mti kwenye shina lake, ndipo shina lake likazingirwa na ile damu nyeusi. Ilipozingirwa ule mti, ndipo kaanza kuozesha matunda yake. Ukaanza kuozesha matunda yake, ndipo zabibu zake zikaoza na miti yake na majani yakapukutika. Nikamuuliza Yesu maana yake nini? Akasema huu mzabibu ni nchi ya Tanzania. Mzabibu, jinsi nionavyo nchi hii kama mzabibu, lakini wameyaacha njia zangu. Akasema uovu unaotendeka mji huu, uovu unaotendeka mji huu, watu wanaotenda uovu mji huu, nimeona uovu huu kama unavyoona damu hii. Tanzania imenajisika kwa uovu, imenajisika, watu wakijichukulia mamlaka ya kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Wanaonywa, wanaonywa, hawasikii. Watu wameondokewa na hofu, wameondokewa na hofu ya Mungu ndani yao imetoweka, hawaogopi tena. Ndio maana hata wakionya wanaweza wakainukia hata serikali inawaonya, wanaweza wakainukia hata jeshi la polisi linalowaonya, wanaweza wakainukia hata kiongozi, wanaweza wakamtukana hata rais wao. Biblia inasema, Yesu akasema, angalia kizazi hiki kinavyofanya, angalia kizazi hiki. Yesu akasema, kama ungekuwa wewe ungefanya nini? Ninawalilia nyinyi watu, tubuni, tubuni, Bwana anakuja na hasira yake. Kila ashindanaye na mwenye mamlaka hushindana na Mungu. Kila ashindanaye na mwenye mamlaka hushindana na Mungu. Mmeshindana na Mungu Tanzania. Kizazi hiki kimeshindana na Mungu.
Bwana, tumeshindana na wewe, tumeshindana na wewe. Kizazi cha kwanza kilishindana na wewe, hakikushinda. Ulisema Bwana, sitashindana na mwanadamu kwa sababu naye ni nyama tu. Kizazi kile ulikifuta kwa maji, maana kilishindana na wewe. Watanzania wameshindana na wewe, wakisema yako wapi yale yaliyosemwa? Tazama, hawa wanaotabiri ni uongo, wanaofisha watu. Hata wale walioitwa wameogopa kuyanena yaliyofunuliwa kwa sababu ya kinywa ya vinywa vya vizazi hivi. Mungu, ninaomba Bwana, kunyamaza kwetu kumeongeza uovu juu ya Tanzania, kumeongeza uovu juu ya mataifa, kumeongeza uovu juu ya Kenya, kumeongeza uovu juu ya Marekani, kumeongeza uovu juu ya London, kumeongeza uovu juu ya China, kumeongeza uovu juu ya Misri, kumeongeza uovu juu ya Tokyo, kumeongeza uovu Bwana. Ndiyo maana Mungu umesema unapiga. Tunaomba rehema zako Bwana, ninaomba rehema zako Yesu, ninaomba rehema zako Bwana, ninaomba rehema zako. Ninaulilia mji huu, ninaulilia mji wa Dar es Salaam, ninaulilia kwa sababu ya uovu wake, ninaulilia Bwana, tazama uovu na utendo. Hofu imeondokea, hofu imeondoka, hofu imeondoka, imeondoka ndani yao, imeondoka ndani yao, imeondoka ndani yao. Hakuna tena mtu aogopaye, hayupo. Tanzania, ulikuwa mzabibu mwema, umegeuka kuwa mzabibu mwitu. Ulikuwa na asili ya kuwa mwanamke mwenye vazi la bibi harusi. Yesu amekuvika heshima. Umeruhusu uovu wa ukigeni umekufunika, umekufunika. Ndipo Bwana akaniambia, ndipo Yesu akasema, jinsi ulivyoona hii damu ni uovu unaotendwa katika mji huu wa Dar es Salaam, ni uovu unaotendeka Dar es Salaam. Sasa naenda kuuchoma moto, naenda kuuteketeza mji huu kwa moto, naenda kuteketeza. Je, mnataka mpaka muone moto? Na wauliza nyinyi watu wa mji huu, mnataka mpaka muone moto ndipo mjue kwamba Bwana asema? Kwa nini hamuogopi? Kwa nini ninyi wakuu hamuogopi? Hamtetemeki? Ikiwa Bwana ndiye atoaye nafasi zenu, hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kasomeni maandiko, Warumi 13 inasema hivyo. Ikiwa Yesu amewapa nafasi hizo, mbona hamtetemeki? Mbona hamuombolezi? Mbona hamuombolezi? Njoni tuomboleze. Nawaita Dar es Salaam, njoni tuomboleze. Tumepewa nafasi kama mavumbi, tumepewa nafasi kama mavumbi ambayo inaweza yakarushwa angani yakapotea. Tumepewa nafasi ya namna hiyo. Wewe ambaye moyo wako ndani yako unajua hata kwa macho yanaonekana, basi usiyatafasiri kwa roho, usiyapokee kwa roho, yaone kwa macho.
Angalia kwa macho nini kinatendeka. Sasa kwa nini hamtetemeki? Mnataka na Mungu naye asapote uovu huu mnaofanya, tunaofanya. Bwana turehemu, Bwana turehemu, Bwana turehemu. Hezekia, Yeremia aliulilia Yerusalemu, Bwana, mfupani mwangu umeweka moto na ulilie mji. Nani atapona? Yesu akaniambia, unaona hii damu hii imeinajisi uovu wa mataifa, umeinajisi nchi yangu, umeunajisi mzabibu. Akasema hizo zabibu ulizoziona ni ule uzima niliouweka wa neno langu ndani ya hiyo nchi ya Tanzania, nimeiwekea nuru ya mataifa. Akasema ulivyoona watu wanakula na kupona, maana yake ni ile nuru ya neno langu ya wito wa agano la Injili ya siku za mwisho niliyoiweka ndani yake, kwamba kila mtu atakayeijilia nuru iliyoko Tanzania wataponywa. Ndivyo ulivyoona mizabibu hiyo watu walipokuwa wakila na kupona pale pale. Akasema ndani yake niliiweka nuru, lakini uovu umeziozesha nuru hiyo, umeiondoa nuru. Tazama watu walioko ndani yake wanajifariji kwa uovu, wakisema kuna amani, lakini hakuna amani tena. Ninaposema amani, sisemi amani ya nchi, ninasema amani ya Kristo. Kristo ameondolewa nafasi yake, na amani ya Kristo haipo. Biblia inasema amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu. Hata amani tulionayo ya nchi nayo wanataka kuiondoa. Watanzania, mtakwenda wapi nyinyi? Mtakwenda wapi ikiwa kila mahali Bwana anapaadhibu? Akasema, unaona jinsi ulivyoona huu uovu, hii damu ni uovu, machafu wanaoyatenda mbele zangu. Ndipo nikaona funza weusi wakapanda juu, walifunika lile anga la mbingu. Nikamwona Yesu ameketi kwenye kiti cha enzi cha hukumu. Akasema, sasa na hukumu juu ya uovu huu. Akasema uovu huu utaondolewa kwa moto, kwa sababu ndivyo nilivyokusudia. Akamwambia Bwana, si ulisema hautahukumu tena dunia kwa maji wala kwa moto? Akaniambia hivi, niliposema sitahukumu, kwani Sodoma wakati inachoma moto, hilo neno si lilikuwepo? Neno hilo lilikuja wakati wa Nuhu, lakini Sodoma na Gomora zilichoma moto wakati wa Ibrahimu. Kwa hiyo neno hilo lilikuwepo, lenye kusema sitaangamiza lilikuwepo. Akasema kwa sababu kizazi hiki kimenidharau, wakiazihaki maneno yangu yaliyothibitishwa mara saba. Wanasema yako wapi? Mbona hayatokei? Huu ni uongo tu, mnauhofisha watu. Ndivyo akasema. Akasema sasa zihaka zao zimefika mbele zangu, nami nataka kujibu zihaka zao. Nikamwambia Bwana, subiri, subiri, bado tupo tuwale tuliao na kuomboleza. Nikamwambia Bwana, sikia Bwana Mungu Baba, subiri mpaka watakaposikia tena, watakaposikia tena, ninajua wako watakaookolewa. Bwana subiri.
Nikamwambia Bwana, subiri kama ulivyosubiri wakati wa Lutu, ukasema utashuka ili utazame kama dhambi wanazozifanya ni sawasawa na kilio kilichoko ndani ya huo mji. Nikamwambia Bwana, nami nipe hiyo nafasi tena, tupe hiyo nafasi tena Bwana. Ninajua umewatuma wengi, wameenda, wamesema, wamedharauliwa, wakupokelewa. Mungu, ninajua nimesema sana juu ya Tanzania. Wapo waliosikia wakarudi, wapo waliogeuka. Mungu, ninaomba neno tena lingine wakapate kusikia. Bwana, ninajua Tanzania ni watu wanyenyekevu. Mungu, ninakuomba, shetani anatusagia meno. Bwana, usituhesabie hukumu kwa wakati huu. Ninaomba mbele zako tena nipewe kibali. Ndipo Bwana akaniambia, nenda huu mji wa Dar es Salaam, nenda ukaulilie, ukawaambie watu wageuke dhambi zao. Adhabu inakuja wala haitazuilika. Nasema tena, kama Dar es Salaam na Tanzania na dunia hamtageuka, tubuni. Hata usipoweza kuwakusanya wote, jitubie nafsi yako, jiokoe nafsi yako, ponya nafsi yako, ponya nafsi yako. Nasema tena, ponyeni nafsi zenu nyinyi, ponyeni nafsi zenu. Bwana anakuja kutoka mahali pake. Kaniambia, niliposema sitaangamiza, nilimaanisha hukumu ya mwisho kwa wakati mmoja, kwa sababu dunia ilifutwa maji kwa wakati mmoja. Akasema hautatokea moto kwa wakati mmoja mpaka pale wakati wa hukumu ya utimilifu, ili dunia na wote vilivyomo vitakavyoshindwa kugeuka na kumfuata Yesu watahukumiwa kwenda jehanamu siku moja milele. Lakini akasema adhabu zitakuweko juu ya mataifa, kila taifa litakalotenda uovu. Ndipo akaniletea mataifa saba, nikayaona yamepangwa, nchi bendera zake zimesimama mbele ya kila kiti, kile kiti cha hukumu. Nikasema, unayaona hayo mataifa saba? Haya ndiyo yatakayohukumiwa, miji yake mikubwa. Nikamuuliza Bwana, ni moto utashuka toka juu? Akasema, njia zangu ni ndefu kuliko mawazo ya wanadamu. Nikapelekwa eneo moja ambako ndiko kuna mitungi ya kila aina. Hapo ndipo wazalishiapo uzalishaji wa kufua moto katika nchi hii. Nikapelekwa hapo, ndipo nilipoona ile mitambo ilipishanishwa katika utembeaji wa kusafirisha hiyo malighafi iliyobeba moto ndani yake. Niliona mlipuko mkubwa. Akasema, kama hamtatubu, kama hawatatubu sasa, kama hawataomboleza sasa, kama hawatalia saa hii, kama hawatalia, kama hawatalia saa hii. Akasema huu ni mfano wake itakavyoufanya mji huu. Sisemi niwaofishe, ninasema kile Mungu alichoniambia, ninasema kile Yesu alichonifunulia. Tumekuwa tukisema yanayopuuzwa yanatokea, mwishoni watu wanamtukana Mungu. Kwa nini Mungu umeruhusu? Yanayoshikwa kwenye mioyo tukitubu hayatokei. Yasipotokea watu wanauliza mbona haya nayo hayajatokea? Kizazi hiki kinataka yatokee, kizazi hiki kinataka yatokee ili wamwamini Mungu. Sasa Bwana amesema hivi, atayatokezea.
Sababu mmekataa kutubu. Tubuni! Ninasema tubuni. Mji wa Dar es Salaam umetajwa katika miji yote Tanzania itakayoadhibiwa kama hamtainama mbele zake. Twendeni tukaomboleze, twendeni tukaomboleze. Tumepewa siku moja ya kuomboleza, tumepewa siku moja tu, tumepewa siku moja. Yesu akasema nimewapa siku moja tu ya kuomboleza. Njooni tushikamane tuomboleze, tuulilie Dar es Salaam, tuwalilie viongozi wetu, tuwalilie, tuache kuwatukana. Ukimtukana haitasaidia, haitasaidia. Ukimwombea Mungu atakuja kwenye njia zake. Usishindane na kiongozi wako, unashindana na Mungu. Nikaona watu jinsi wanavyoshindana na Mungu, nikawaona, nikaona jinsi kizazi hiki kinavyoshindana na Mungu, nikaona watu jinsi walivyotenguliwa kuwa vilema katika mioyo yao. Akaniambia ndivyo unaona maisha yao na njia zao mbaya, maisha yao ya uovu, magonjwa na laana zimewafunika watu. Akasema kwa sababu kizazi hiki kimeshindana na Mungu, kimeshindana na Mungu. Sasa nikamwambia Bwana, naomba nipe siku hata 40 niuende mji ule, niulilie, niuzungukie, niuomboleze. Ndio maana unatuona tuko hapa, unaona, ndio maana unatuona tuko hapa, ndio maana unaona tuko katika mji huu, unaona tuko katika mji huu, nikiuzungukia mji huu, watu wakusanyike. Nani wa kujitokeza? Watu wakusanyike. Nani wa kusema niko tayari kuwafanya watu wakusanyike? Nani wa kuwafanya watu waende uwanjani wakaomboleze? Yesu yuko tayari kutusamehe. Yesu yuko tayari kutusamehe. Yesu yuko tayari kuturehemu. Lakini nani aliye tayari? Nani aliye tayari? Basi kusanyikeni nyinyi watoto wadogo, kusanyikeni basi, mkamlilie Bwana Mungu wenu, mkamlilie Bwana Mungu wenu, kwa sababu watu wakubwa wamejikinai, wameacha kumtii Yesu. Yesu, Yesu. Kusanyikeni nyinyi watoto, nisikieni neno la Bwana, nisikieni neno la Bwana ninyi viziwi, nisikieni neno la Bwana. Maombolezo, maombolezo yamesikiwa katika mji huu, maombolezo yanakuja, hakuna atakayepona, hakuna atakayetoka, hayupo kama hamtaomboleza wakati huu, hayupo, hayupo, hayupo. Acha tuonekane kama vicha, acha tuonekane kama waongo kwa wakati huu, acha tuonekane, acha tuonekane kuwa aibu tukibishana na watu tunalia katika mji huu. Acha tuonekane. Nyakati zinakuja kama hamtatubu, kama hamtatubu, kama hamtatubu. Bwana rehemu, Bwana ameni. Nimetumwa kulilia mji katika mji huu. Nimeambiwa niulilie Dar es Salaam na kulilia nikiwa nje ya mji wako ndani yake. Nayalilia maboma ya mji huu Bwana, nayalilia maji ya mji huu, nayalilia yasifungwe maboma yake kama nilivyoona malaika wale, yasifungwe maboma yake, yasifungwe maboma yake. Na kulilia Dar es Salaam katika mipaka yako, katika mipaka yako, katika mipaka yako, katika mipaka yako. Fungua malango ya amani, fungua malango ya amani, fungua malango ya amani. Jitakase mikono ya kinywa chako, jitakase mikono ya moyo wako, utakase moyo wako Dar es Salaam, itakase misingi yako, itakase wewe mji.
Itakase misingi yako, itakase na kulilia, ninakulilia, ninakulilia, nakulilia, nakulilia Dar es Salaam. Ungalijua ya kupasayo amani, ungetengeneza na Bwana leo. Yanatosha. Atakayesikia nasikie. Ninawatangazia watu wote, ajitokeze mtu basi. Tuko tayari kuomboleza, tuko tayari. Tunaendaje sasa? Yoyote, hata kama ni kiongozi wa serikali, basi rais, tusikie tuliko, sikia uliko, mawaziri sikieni muliko, usalama, walinzi wote sikieni muliko. Watu tuko tayari kuifanya nchi ya Tanzania endelee kuwa na amani. Tuko tayari, tuko tayari kulia, tuko tayari kutubu, tuko tayari. Tunahitaji neema ya kusimama kutubu. Tunatafuta uwanja wa kwenda kumlilia Mungu. Ni siku moja tu, ni siku moja tu. Tuko tayari sisi kwenda kumuombolezea Bwana Yesu. Tunatafuta uwanja wa kuomboleza, lakini vyote viko chini ya serikali na vyote vinahitaji fedha. Tunatafuta vyombo vya kuombolezea ili kila mtu asikie kwa masikio yake. Tuitakie amani nchi yetu ili walioko ndani yake wafanikiwe. Kona waombeni nyinyi watu, njooni tumuombolezee Mungu wa njooni. Ndio maana Bwana nilipofika katika mji huu akaniambia, nenda mahali ambapo mwisho wa mji huu umekomea. Nikaambiwa huko nako kuna uovu nimeuona, watu wakifanya matambiko, madhabahu za miungu zinazopokea damu za watu na maovu na uchafu katika hiyo beach. Ndio maana unatuona tuko katika haya hizi fukwe za bahari, tukimlilia Mungu na kumwambia Mungu, hapa napo nimefika, tumeikanyaga ardhi hii, ardhi ya Dar es Salaam ikasikie, kwa sababu nyayo zetu zimekanyaga. Ukazuilie mpaka Bwana muda niliyokuomba utakapokoma. Basi utakapokoma muda huo, Mungu wajua wewe utakalolifanya, wajua utakapokoma muda huo, ndipo watu wataona kama kuna amani. Hawatasikia unabii wala hawataona maono. Ndipo uharibifu utakapowaijilia ghafla. Lakini kama tungalijua leo, tukisikia sauti hii popote, aliye mdogo, aliye mkubwa, aliye kiziwi, aliye na kuomboleza, tungaliokolewa. Yesu anatupenda. Yesu anaipenda Tanzania kwa sababu amefunga nayo agano. Lakini kumbukeni, Israeli nayo ilikuwa imepewa agano. Walipomuasi ilipigwa na maboma yake yakabomolewa. Je, sisi tulio mzabibu mwitu tutapataje kupona ikiwa kuwahudumia walio mzabibu asili? Je, sisi tulio mzabibu mwitu tutapataje kupona basi?